Ndugu wanahabari, zoezi la uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari za serikali, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi kwa mwaka 2020 limefanyika na kukamilika. Zoezi hili limefanyika kwa kuzingatia takwimu za matokeo ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2019 kutoka Tanzania bara, idadi ya nafasi za kidato cha tano, vyuo vya elimu, vyuo vya ualimu, wamo wasichana 221,813 na wavulana 203,259 walifanya mtihani wa kuhitimu kidato cha nne mwaka 2019. Aidha, watahiniwa wa kujitegemea 48,683 walifanya mtihani huo mwaka 2019. Jumla ya wanafunzi 121,251 wakiwamo wasichana 53,829 na wavulana 67,422 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano, vyuo vya ualimu na vyuo vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE. Idadi hii ni sawa na asilimia 93.4 ya wanafunzi wenye sifa za kuchaguliwa. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2020 ni wale waliotoka shule za serikali, zisizo za serikali, waliosoma nje ya mfumo rasmi na waliosoma nje ya nchi baada ya matokeo ya kupata ulinganifu na Baraza la Mtihani Tanzania. Jumla ya shule ya sekondari 434 zikiwemo shule 32 mpya za kidato cha tano zilizoanza mwaka huu zimepangiwa wanafunzi hao.